Tuelekee huko Sudani ambapo serikali ya nchi hiyo imetuma wanajeshi zaidi katika mkoa wenye hali tete wa Darfur kufuatia kuzuka kwa ghasia nyingine huko. Waziri Mkuu Abdalla Hamdock amesema wanajeshi watalinda raia wakati huu wa msimu wa kilimo. Watu wasiojulikana waliokuwa na silaha wameua watu 60 katika mkoa huo Jumamosi na wengine 20 waliuawa Ijumaa, Umoja wa Mataifa umesema. Maelfu ya watu wamekufa kutokana na mapigano baina ya vikosi vya serikali na waasi tangu mwaka 2003. Mamilioni wamelazimika kuhama makazi yao. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu imeongeza kusema kuwa katika ghasia za karibuni vijiji kadhaa vimechomwa moto, masoko na maduka yameibwa. Hakuna kundi lolote lililodai kuhusika na mashambulizi hayo. Rais wa zamani Omar al-Bashir aliyetimuliwa mwaka jana anasakwa na mahakama ya uhalifu ya kimataifa kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji katika eneo hilo.